Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story, Diamond Platnumz na Zuchu. Kalima Story naye amekuja kutia neno kwenye moja ya video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz na Zuchu wakiendelea kuenjoy maisha. Kalima Story anasema kwamba za ndani kabisa Zuchu mwaka kesho anaolewa na Diamond Platnumz, jambo ambalo limepelekea mashabiki wengi kuja kuandika maoni yao baada tu ya Kalima Story kuweza kuposti video hii ambayo naendelea kuitazama hapo na kudai ya kwamba Zuchu mwakani, yani mwaka kesho, ataolewa na Diamond Platnumz. Kale baada ya kuposti video hiyo alikuja akaanza kwa emoji za kucheka akisema kwamba Zuchu anapendwa sana, nyie acheni. Zuchu anapendwa kuliko kitu chochote, nyie acheni. Akaweka emoji za kucheka za ndani kabisa, mtoto anaolewa mwakani. Kisha akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji ya pete. Unaambiwa za ndani kabisa, Zuchu ataolewa mwakani. Jambo ambalo limepelekea mashabiki wengi kuandika maoni yao akizungumzia kauli hii ya Kalima Story, mwanaharakati wa mitandao. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba akiolewa niiteni mbwa jamani, akaweka emoji za kucheka. Je, wewe kwa kutazama, kwa mtazamo wako, penzi hili au kapo hii unavyoitazama, kufika mwakani watakuwa wameoana kweli? Yani Diamond Platnumz atakuwa amemuoa Zuchu, au maoni yako wewe ni nini? Andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Huyu akaja akasema kwamba akiolewa niite mbwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amka usije ukajikojolea kitandani. Yani ni kama Kalima Story anaota, kwa hiyo anashtuliwa aamke asije akajikojolea kitandani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba yani leo ndo nimeamini hawa ni wapenzi, siku zote huwa najua ni kiki tu, yani kupushi nyimbo zao, ha, kumbe wanadeti kweli. Akaweka emoji za kucheka. Baada ya kutazama video hii, shabiki huyu ndo ameamini kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wanadeti. Diamond Platnumz na Zuchu wanadeti. Kuna watu ambao hawaamini hiki kitu kwamba Diamond Platnumz anaweza kutoka na Zuchu. Kuna watu wanaamini hii ni kiki, lakini kuna watu wanaamini kwamba wawili hao wanadeti na wanapendana, lakini wengine anaamini ya kwamba Diamond Platnumz anamchezea tu Zuchu kama ilivyokuwa kwa wengine, yani anamtumia, mwisho wa siku ataachwa kama walivyoachwa wengine. Sasa Kalima Story anatusanua za ndani kabisa, naambiwa mwakani tunakula ubwabwa wa Diamond Platnumz na Zuhura. Lakini njoo tumalizie connection ya Gigi. Oh, hehe, lakini huyu ndio fundi wa kuzima kiki, lakini acha apigwe tu. Lakini huyu hapa hakuna ndoa hapo wala nini. Lakini huyu hapa hawa ni wachafu kama wewe tu, lakini nimekubali jamani, nimekubali. Akaweka emoji za fire. Lakini ila wambea bwana, kila siku mnaibuka na jipya. Leo utasema kwamba Zuchu hapendwi, lakini leo unatuambia kwamba Zuchu mwakani anaolewa. Tuelewe kipi jamani? Kueni na msimamo. Lakini naungana na dada yangu kipenzi Mange Kimambi, huyu ni king'ang'anizi eh? Anaungana na dada yake Mange Kimambi. Mange Kimambi ni mtu ambaye anazungumza mambo mengi kwamba Zuchu ni king'ang'anizi. Zuchu ni mwanamke ambaye ni king'ang'anizi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anapendwa wapi? Huyu ni boss kaamua kumzagamua mfanyakazi wake, hakuna mapenzi wala nini. Diamond anaangalia maslahi kwa Zuchu, anaangalia maslahi. Unaambiwa hakuna kitu kama kupendwa. Diamond Platnumz hampendi Zuhura. Kikubwa Diamond anachokiangalia ni maslahi yake, yaani anamtumia Zuchu ili kujipatia kipato kikubwa.
Lakini huyu hapa nashukuru imeisha hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waaminishe hao kwamba ataolewa, hamna mtu wa kuolewa hapo, haiwezi kutokea hata siku moja Diamond Platnumz kuoa. Naambiwa hawezi kufanya kitu chochote. Diamond Platnumz hawezi kuoa hata siku moja. Kama tunaamini kwamba atamuoa Zuchu tuendelee kuamini, lakini kiuhalisia Diamond Platnumz hawezi kumuoa Zuhura. Maoni ya wadau haya baada ya Karima Story kutuambia za ndani kabisa kwamba Diamond Platnumz anataka kumuoa Zuchu mwakani, yani 2024. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.